Naam, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema uchunguzi unaendelea kuhusu miili inayoopolewa na wafanyabiashara ndogo ndogo katika eneo la Coco Beach, Dar es Salaam. Kauli hiyo imetolewa leo na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Lazaro Mambosasa, baada ya mwandishi wa Azam TV kutaka ufafanuzi kutoka kwake kuhusu taarifa alizopata katika eneo hilo kuwa katika kipindi cha wiki mbili wafanyabiashara hao wameopoa miili 17. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Majira ya mchana nimefika katika fukwe hii ya Coco Beach. Shughuli mbalimbali za kibiashara zikiendelea huku bahari ikiwa tulivu, maridadi kwa wale wote waliofika hapa kwa ajili ya kubarizi.
Kumekuwa na taarifa mbalimbali kuhusiana na kuokotwa kwa miili ya watu katika fukwe ya Coco Beach. Nami leo pia nimepata nafasi ya kutembelea fukwe ya Coco Beach kuzungumza na vijana ambao wamekuwa wakijishughulisha shughuli mbalimbali katika fukwe hizi. Nini hasa kuwepo kwa matukio haya?
Nimekutana na mmoja wa wafanyabiashara aliyeshiriki katika kuopoa baadhi ya miili katika fukwe hii.
Miili tunayookota huku baharini na sisi hatujui imetokea wapi. Maana tunakuta mwili unaelea pale, mtu amefungwa jiwe tumboni, mgongoni, waya na waya hizi stili. Sasa sisi hatuelewi inatoka wapi. Kwa nimeishuhudia kwa macho yangu inafikia miili 17 kwa hii ya sasa hivi. Nikisema toka nimeanza kazi nishaokoa vitu watu wengi sana ambao idadi bado.
Kwa muda gani? Wiki ngapi? Mbili, mwezi?
Hii 17 inaweza kafika kama wiki mbili. Kwa hiyo ambao tunaishuhudia ni tunaokoa, tunawapigia simu polisi kwa nani zaidi, wanakuja, tunasaidiana nao, tunapakia kwenye gari wanaondoa. Na hii mili ni ya kutupwa kiujumla. Kwa sababu gani? Mtu hawezi akajifunga waya, akajifunga nini afu akaja akajitupa baharini. Ni kwamba wao wanatupwa. Sasa kama mtu anayewatupa hatujui ni mtu gani. Sasa yani ni kwamba sisi kwa sababu ni waokoaji, kitengo cha uokoaji, japo hatujajulikana vizuri, maana serikali ingekuwa inatujua vizuri ingetuletea vyombo ambavyo faster, kama mtu anazama yuko kule mbali, mtu unaweza ukamkimbilia haraka haraka ukamuokoa. Yani ni asilimia kubwa jinsia ya kiume, ni haswa wanaume. Mwingine unakuta kaja akafungwa kwenye kiroba, mwingine unakuta amemfunga kwenye mfuko. Sasa kwenye mfuko huwezi kumtambua kama amefungwa mfuko usoni, unaona tu huku huku unagundua kwamba huyu ni mwanaume.
Maelezo ni mengi, imebidi nimsikilize kwa makini ili niweze kufuatilia taarifa hizi ambazo zimekuwepo kwa muda sasa.
Nasikia kama hii, unaona hii kamba? Sasa kwa mfano imetoka iko kule mbali, ni kwamba nitajaribu kufanya hivi. Hii hapa. Yaani mtu amenipa taarifa. Bwana kule kuna mwili. Nabeba hapa. Kwa nani zaidi? Ni moja kwa moja. Unaona? Hapo ndo nakimbia yani.
Unawahi sasa hapo.
Hapo na wahi ili asije akaona na mawe moja kwa moja. Unaona? Hapa ndio nakimbilia. Sasa kwenda kumtoa. Kama mtu nimemtoa ndio hapa. Unapiga kamba hii, unaona hii kamba? Hii kamba unafunga kwenye hiyo nini? Unatoa bado unabembea kwa unavuta. Sasa mwili unakuwa umeharibika. Navuta mpaka sehemu ya fukwe, naita vijana wenzangu, tunabeba. Kama itakuja boti, injini boti itakuja na machela, machela ambayo ya plastiki ambao maana unaweza kukuta mwili mwingine umeharibika hata kushika uwezi. Maana unakuta ngozi imechubuka, kaharibika haswa. Sasa ile machela unaweza hata ukienda kule unaweza kaifunga hata kwenye au kwenye injini boti humo mkaichopoa mkaweka kwenye ile machela ikasaidia kutoka nchi kavu. Vijana wenzangu wakasaidia kubeba machela kupeleka kwenye gari ya polisi.
Kwa nini?
Ninachoona kwa maoni yangu, Coco Beach ni mlango mkubwa wa kuleta kama uchafu, takataka, vitu vingi.
Ya mtazamo wako.
Huu mlango. Ndio maana unaonaga kama watu wengine wanatoa maoni kwamba mbona Coco ni chafu. Kuna wakati Coco inakuwa chafu. Sasa ni kwa ajili ya nani? Bahari. Bahari hubadilika. Inaweza kachukua uchafu hapa ikapeleka kule, alafu kachukua uchafu kaleta huku. Sasa kwa sababu ni mlango mkuu wa bahari, ndio maana nyingi zinatokea, kwa maoni yangu, nyingi zinatokea Coco Beach.
Licha ya mfanyabiashara huyu, wako wengine walioshuhudia baadhi ya matukio hayo. Miongoni mwao hawakutaka hata kuonekana kwa sura zao.
Ya, hivi vinaonekana ni visasi ama tukio inaonekana yanafanyika sehemu tofauti tofauti. Kwa hatuwezi tukahisi haya matukio yanafanyika sehemu gani.
Kwa sababu bahari ni kubwa, tukio inaweza ikafanyika hata Mtwara, ikaja ikatokea Coco Beach, inaweza ikafanyika Tanga, ikaja ikatokea Coco Beach. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni usalama wa baharini. Kwa mimi ni maiti 9 nilizozishuhudia.
Ila kikubwa sisi tunaiona miili kweli, tunathibitisha kuiona inaonekana, na tupo katika kizungumkuti, hatujui, kwa sababu ni wajibu wetu na ni eneo letu la kazi. Tukiona kile kitu hatuwezi tukakaa nacho, tunachukua hatua kuwapigia simu polisi watusaidie katika jambo hili.
Katika siku zako za kazi wewe mpaka sasa umeshuhudia miili mingapi ambayo umeweza kufanikiwa kuiona kwa macho ikitolewa labda na vyombo vya ulinzi na usalama?
Mimi kwa miili yangu nimeshashuhudia miili mitatu ya watu, na watu wenyewe wakitoka baharini wamefungwa kamba, wamefunikwa uso, huwa wanaletwa na maji wakati wa mchana, wengine wakati wa usiku.
Baada ya kupata taarifa hizi kwa kina, nilikwenda moja kwa moja katika ofisi ya polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam ili kuthibitisha matukio haya.
Azam TV tumepiga hodi katika ofisi za kanda maalumu ya Dar es Salaam ambapo kamanda wa kanda maalumu ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amethibitisha kuwepo kwa taarifa hizi, lakini amesema atatolea ufafanuzi hivi karibuni. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.